Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ikhwatan fil iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kuregesha shukrani zetu za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwezo na nguvu na siha mzuri na taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kufika mahala hapa patukufu kwa wakati muwafak kwa ajili ya kuitikia mwito wake kuja kuiswali salatul Jumaa na kusikia na kukumbushana ambao kwamba tutakumbushana. Kuna wengi ambao kwamba mpaka sasa wapo njiani, taufiki haijawafikia, na kunao ambao kwamba wapo vitandani, ni wagonjwa, wapo mahospitalini, wako hali mahututi. Kunao ambao kwamba wapo kwenye biashara bado washughulika na ulimwengu. Kunao ambao kwamba washatangulia mbele za haki, ilikuwa tayari washapiga na mapasi, washafukiziwa na nguo zao, washapigiwa na perfume katika makanzu yao, lakini malasafu shadid, taufiki ya Allah jalla jalaluhu haikuwafikia kufika mahala kama hapa. Mimi na wewe ambao kwamba tumeiwahi na kuwafikiwa taufiki kama hini, ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa uchache ni kusema alhamdulillah, na kwa wingi ni kukithirisha kufanya ibada ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuzidishia Ijumaa itakayokuja. Ikiwa leo tumefika saa 6 kamili, Ijumaa itakayokuja tuipate taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuweza kufika mahala kama hapa saa 5 au kabla hata saa 5. Wale wagonjwa tuwaombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape shifaa na taufiki na wao kufika mahala kama hapa, na wale ambao kwamba bado wapo tu katika ulimwengu hawajaisikia nidaya kama hini ya kumuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu nao awaongoze waweze kufika mahala kama hapa. Ama wale ambao kwamba washatangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu, awaweke pema palipo na wema insha Allah. Ikhwatan fil iman, kwa dakika hizi ambazo kwamba tutaafikiwa kuweza kukumbushana na kuweza kuelimishana insha Allah, tutazungumzia hali ya mu'min pindi anapokabiliana na mitihani. Na kama tunavyouona ulimwengu huu wetu wa sasa ni ulimwengu wa mitihani, kila aina ya mitihani, majumbani, makazini, popote wewe unapoenda ni ulimwengu umejaa mitihani. Taka tuangalie, je, Uislamu umezungumzia vipi pindi muumini atakapokukabiliana na changamoto kama hizi, afanye nini? Imempa mielekeo gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba ameiumba mitihani kama hii, na ndiye ambaye kwamba amemuumba mwanadamu kama huu. Je, alipomuumba mwanadamu kama huu na akamuumbia mitihani, wakati atakapokukabiliana na mitihani, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuacha hivi hivi? Je, hakumpa suluhisho?
Insha Allah kwa madakika haya tutaelezana ili tutakapotoka mahala kama hapa tuone kwamba mitihani ndiyo tabia ya ulimwengu. Kabla hatujaelezana chochote kuhusu mitihani, labda tuwaangalie wanazuoni wametufahamisha nini mafuhumu ya mitihani. Wanazuoni wasema al-ibtila'u huwa al-ikhtibarun au al-imtihanun yata'arradhu lahu al-insanu fi hayatihi. Mitihani au changamoto ambazo kwamba twazipitia katika ulimwengu wetu kama hunu, wanazuoni wasema ni mitihani ambazo kwamba mwanadamu hukumbana nao katika maisha yake, sawaun kana hadha al-ikhtibar bil khairin au sharrin, ni sawa sawa hii mitihani itakuja kwa njia katika kheri au sawa sawa itakuja katika njia ya shari. Waweza wewe ukawa katika neema, waweza kawa wewe umezungukwa na kila kheri, lakini kheri kama ile ikawa ni mtihani mkubwa kwako wewe. Tutoe tu mfano mdogo. Hakuna asiyojua kwamba mali na watoto ni kheri katika ulimwengu. Kila mmoja hutamani apate watoto na kila mmoja hutamani apate mali, lakini mali kama ile ukaja ukaimiliki au ukabarikiwa na watoto, ikawa ndiyo mtihani mkubwa kwako wewe, mpaka ikafikia wakati ukasema laitani nisingelizaa, laitani nisingelipata mali kama hii. Na ulikuwa ukitamani upate mali na ilikuwa watamani upate watoto, lakini kwa changamoto ambazo kwamba zimekukumba kupitia mali kama yale na watoto kama hiyo, na watoto kama wale, imekuwa ni mtihani mkubwa kwako katika maisha yako. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Mwenyezi Mungu asema tutawaonja nyinyi kupitia mambo ya shari, tutawaonja nyinyi kupitia mambo ya kheri, wa ilaina turja'un. Mitihani kama hii itakapokukumba na tutakapoipitia, sio basi kwamba tumeipitia, la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa ilaina turja'un, kisha baada ya kukumbana na mitihani kama hiyo mtaregeshwa kwetu sisi, tuje tuwapatie vitabu vyenu ambavyo kwamba mumeifanya mitihani kama ile. Uone, je, umefaulu mtihani kama ule? Je, umeupitia vipi mtihani kama ule? Utakapoonjwa na watoto, utakapoonjwa na mali, utakapoonjwa na maradhi, utakapoonjwa na ufukara, usione ni maonjo basi. Mwenyezi Mungu ataka kukuona vipi imani yako, vipi sabri yako. Je, wamwabudu wakati ukiwa kwenye raha peke yake? Je, wamwabudu wakati ukiwa na mali peke yake? Je, wamuomba Mwenyezi Mungu ukiwa na dhiki? Je, twakuona msikitini ukiwa na dhiki peke yake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotupatia mitihani kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa ilaina turja'un, kisha baada ya mitihani kama hiyo mtaregeshwa kwetu sisi, tuje kila mmoja tumfanyie hisabu yake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Mulk, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tumewaumbia uhai, tumewaumbia na kifo. Lengo na madhumuni twataka kuwapatia ikhtibar, twataka kuwaonja katika amali yenu, tumuone ni yupi ambaye kwamba atakuwa mzuri zaidi katika mtihani kama ule. Wanazuoni watuambia al-aslu fil hayati annaha amwajun min al-ibtila, asili ya uhai ni mawimbi ya mitihani. Vovote utakavyokimbia lazima utapambana na mtihani. Vovote popote utakapoenda, ukitoka nyumbani, ukikimbia Mombasa, ukikimbia Kenya, ukienda nchi za starehe, lazima utapambana mitihani. Wama dumta mawjudan fa anta mubtala, maadamu wewe upo katika ulimwengu ni lazima utakubaliana na changamoto. La mafarran wala mahraban, huwezi kuikimbia. Huwezi kusema wacha mimi nigure Mombasa, mitihani imezidi. Huwezi kusema mimi nitoke hapa Kenya niende zangu nchi za starehe kwa sababu waikimbia mtihani. La hasha wa kalla. Al-Imam Ibn al-Jawzi yasema laula anna ad-dunya dara ibtila'in, lau isingelikuwa hii ni dunia ni nyumba ya mitihani, lam yazqu al-aishu ala al-anbiya'i wal akhyar, wasingepata tabu mitumi, wasingekuwa na dhiki mitumi na auliyaullah. Rudini nyuma muangalie namna ya mitumi walivyokabiliana na mitihani. Turudini kwenye tarehe tuangalie auliyaullah namna gani walivyokubaliana na mitihani. Rudi kwa Nabii Allah Yusuf. Ikiwa wewe una mtu wako yuko jela, Nabii Allah Yusuf ameketi miaka mingapi jela? Ikiwa una mtu wako uko ICU, ikiwa wewe mwenyewe watembea na betri, rudi kwa Nabii Allah Ayub umwangalie ni miaka mingapi ameketi na maradhi, na sio maradhi ambayo kwamba tuyajua, maradhi hadi ya kukimbiwa na kila mtu, hadi watu wake wa nyumbani. Rudi uangalie kila aina ya mitihani, uangalie namna ya mitumi walivyokabiliana nao. Wa abrazul mithal sayyiduna wa habibuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa wewe uwakaa na njaa kuanzia asubuhi ujala, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifunga jiwe. Mtume sallallahu alayhi wasallam takriban siku tatu kwake hajui kuwashwa moto. Ikiwa wewe umepigwa vita na watu wake, Mtume sallallahu alayhi wasallama maami zake na wajomba zake ndio waliompiga vita. Ikiwa wewe walilia umasikini, Mtume sallallahu alayhi wasallama ilikuwa hamiliki chochote. Hii ndiyo hali. Nenda kwa auliya Allah, zungumza utakavyo, vyovyote wewe utakavyoishi katika dunia hii na mitihani, basi jua kwamba kuna mitume wamekutangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratul Ankabut, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Tafakari ewe mu'min, sio kwamba umeamini waswali wafunga ndio basi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hivi, wadhania watu Waachwe tu hivi hivi, an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, waseme kwamba sisi ni waumini, sisi tushamwamini Mwenyezi Mungu, sisi twaswali, wasipewe aina yoyote ya mitihani. Walakad fatanna alladhina min qablihim, Mwenyezi Mungu asema hakika tumewapatia mitihani wale waumini waliokuwa kabla yao. Sio imani zetu. Tuko msikitini twasengenya, ukitoka nje ushafanya mambo yako ambayo kwamba sio ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mwenyezi Mungu azungumzia watu ambao kwamba walikuwa na imani thabit. Hakuna jambo lolote ambalo kwamba yaweza ikamshawishi imani yake. Asema hakika tumewapatia mitihani wale ambao kwamba waliokuwa kabla yenu. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Lengo kuu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutoa mitihani kama hii kwa waumini, ataka kujua mu'min wa kweli na mu'min wa kirongo. Je, wewe unapopambana na mitihani ndio imani yako yazidi? Je, wewe kama muumini wakati unapokabiliana na mitihani yako watambua kwamba mitihani hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipatia, ama ndiyo mwanzo wa ulizia mwalimu yuko wapi, ama ndiyo mwanzo wa kimbilia kwa ushirikina? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuonje na maradhi, umalize madawa, uanze kushawishiwa akili yako na marafiki na uende ukamshirikishe Mwenyezi Mungu. Usitambue kwamba kama mitihani kama hii ni mimi aliyenipatia ni Mwenyezi Mungu na yeye ndiye ataniponya. Utumie matibabu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaridhia, au ndiyo mwanzo wewe utakimbilia kwa waganga uende umshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha namna gani alivyowapatia mitihani ya watu waliokuwa na imani kabla yetu na wasitingishike. Rudini mumwangalie Bilal, rudini mumwangalie Ammar bin Yasir, auliwa mamaki mbele yake. Sio kifo cha kupigwa risasi, sio kifo cha kuchinjwa, kifo cha udhalilifu mbele ya macho yake, hana la kufanya. Muangalieni Bilal namna alivyoadhibiwa, lakini shiari yao na kwenye ulimi wao hakuna lingine isipokuwa ni ahadun ahad. Watambua yote haya kwamba ni mitihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuona. Je, tumesema tu sisi amanna, tumeamini tu? Tumwangalieni Khabbab ibn al-Ars. Huyu naye alikuwa ni miongoni mwa wadhaifu maswahaba wale wa mwanzo mwanzo, kama namna kina Bilal na kina Ammar walivyoadhibiwa, naye pia alikuwa hana mtu wa kumtetea, ameamini naye aadhibiwa tu kila wakati. Siku moja asema shakauna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulimshtakia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukamwambia ala tastansir lana ya Rasulullah, hebu hutuombei na sisi nusra. Ala tad'u lana, hebu huinui mikono ukamuomba Mwenyezi Mungu akatuangalia nasi kwa jicho la rahma. Hali ndizo hizi unazoziona ya Rasulullah, hatuwezi kufanya chochote, udhaifu wetu wauona, mitihani tunayoipitia waiona, Hatujui tule nini, tukiwa wagonjwa hatuna dawa, tumeziwiwa, hatuwezi kuuza, hatuwezi kununua, umasikini wetu wauona. Tizama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba dua yake ni makbul, ni aseme ya Rabbi, maswahaba wangu hawa walia, watizame kwa jicho la rahma. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama awajenga maswahaba wake, awaonyesha kwamba hii ni dunia, maadamu mwaishi mutakuja kupambana na mitihani. Awajenga imani zao wasisukwesukwe na mitihani, wasije wakadhuufika. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama awaambia, fakad kana min qablikum, hakika walikuwa watu waliokuwa kabla yenu. Yuta birrajulin, hushikwa mtu, huletwa mtu ambao kwamba ajulikana huyu ameamini. Fayuhfaru lahu fil ardhi, akafukuliwa shimo kwenye ardhi. Fayuj'alu fiha, akachukuliwa akatumbukizwa ndani ya shimo lile. Fayujau bilminshar, ukaletwa msumeno. Mwajua namna msumeno unavyokata, sio kisu, sio bunduki, sio kunyongwa. Alminshar ya jamaa, msumeno. Fayuj'alu lahu nisfain, akawa mtu kama ule amewekwa msumeno kama huu hapa, aambiwa akufuru, aanza kupasuliwa. Fayuj'alu lahu nisfaini, akapasuliwa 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 mpaka akagawanywa vipande viwili. Aambiwa akufuru, aseme tu huyu ndiye Mungu, Mungu si Allah. Mwenye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fama yasudduhu dhalika an dinihi, adhabu zote hizo anazopatiwa hakuna kitu ambacho kwamba chamrudisha nyuma yeye kutokamana na imani yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, wallahi la yatimanna Allahu hadha al-amr, na apa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hili jambo ambalo kwamba nimeleta akusudia dini ya Uislamu atalitimiza, hatta yasira rakibu, mpaka aweze kutembea mwenye kupanda kipando, min Sanaa ila Hadhramut, atoke Sanaa mpaka Hadhramut. Bimaana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akusudia kwamba zile zama zile ilikuwa wewe ukisafiri kutoka Sanaa mpaka Hadhramut, ama mfano kutoka hapa mpaka Mombasa, kutoka Mombasa mpaka Malindi, wewe huwezi kwa hofu, majambazi, kutau turuk, utavamiwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama awaambia maswahaba zake, wallahi Mwenyezi Mungu atalitimiza jambo lake hili mpaka ifike wakati aweze kusafiri mwenye kusafiri kutoka Sanaa mpaka Hadhramut, la yakhafu illa Allah, hakuna anachoogopea isipokuwa amuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhiba ala ghanami, aogope labda asitokee mbwa mwitu akala wanyama wake. Walakinnakum qaumun ta'jalun, lakini nyinyi mwataka haraka, mwataka nusra ya haraka. Ukikumbana na mitihani fanye subra, ridhia, jua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba amenipatia mitihani kama hini. Urudi usome Al-Qur'anul Karim kwamba fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri, ujue kwamba hakuna dhiki kwa dhiki, baada ya dhiki faraja. Tambua mimi nikiwa kwenye furaha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tambua mimi nikiwa kwenye mitihani Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikumbane na mitihani ukaanza kutikishika na imani yako, ukatoka kwenye njia ambayo kwamba wewe sasa hivi uko. Mitihani ni lazima utakumbana nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'anul Karim, am hasibtum, hivi je nyinyi mwadhania, an tadkhula aljannata, muingie peponi, walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na haijawajia nyinyi changamoto ambazo kwamba zimewafikia wale ambao kwamba waliokuwa kabla yenu. Mwenyezi Mungu hazungumzi na watu wa kawaida, azungumza na sisi ambao kwamba tuko kwenye imani. Tusifahamu tu kwamba tumeamini basi Mwenyezi Mungu atatupa faraja kwa kila wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hivi, je, nyinyi mwadhania muingie tu peponi kwa sababu ya kuwa sisi tumeamini, kwa sababu tu kwamba sisi tumeswali, kwa sababu tu kwamba sisi twafunga au tutoa sadaka? Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na haijawafikia nyinyi mitihani ile ambayo kwamba imewafikia wale ambao kwamba walikuwa kabla yenu nyinyi. Massatuhumul ba'sa, watu walikuwa na ufukara zaidi ambao kwamba sisi tunao. Watu walikuwa hawamiliki wengine isipokuwa nguo ya chini, al-izar, kikoi peke yake. Mtu ajisitiri kuanzia kitovu na magoti, ikifika usiku afue, mchana aivae. Sayyidina Umar Amirul Mu'minina, yule ana uwezo wa kusema mtoleni kwenye Baitul Mal, mkanulie nguo kadhaa, nendeni Rum, nendeni wapi mtafutie nguo ya kifahari. Lakini aonekana usiku hatangamani na watu. Aulizwa, mbona hatukuoni siku hizi usiku usiku? Asema mimi namiliki tu nguo moja, usiku naivua naifua, asubuhi niweze kuivaa, niweze kuangalia raia wangu. Jamani, hebu sasa weka kwenye akili yako, huu ni umasikini wa kiasi gani? Wewe leo asubuhi umevaa kanzu, umepiga pasi na perfume, umetoka umeenda kazini, ikifika saa 5 umekimbia nyumbani, umekwenda kubadilisha nyingine, ndio umekuja msikitini. Wamiliki kanzu ngapi ziko kabatini na tayari zishapigwa pasi? Hawa maswahaba ilikuwa hawamiliki chochote, ufukara wa hali wa juu. Chakula wa kila sasa hivi mtu akipata hajui usiku atakula nini. Watu wakaa wazungukana, huu waenda huku waenda huku, mpaka waulizana, mbona uzunguka saa hizi? Kumbe kila mmoja ataka kusikia harufu wapi mpikwa, ajizungushe zungushe, sahaba atoke nje amwambie bana, karibu tule. Wewe asubuhi umekula na nyumbani saa hizi kwapikwa. Kwa hivyo ukitizama wale ambao kwamba walifikwa na misukosuko ya umasikini na ufukara, utaona umasikini wako si lolote, si chochote. Wadharra, watu walikuwa wagonjwa tena hakuna natiba. Wewe sahihi ukiumwa na kichwa utanunua panadoli. Maswahaba zama zile ilikuwa hawana uwezo wowote, wameziwiliwa na Makuraishi hawa, msiwauzie chochote. Watu wa wagonjwa mpaka wafa kwa udhalilifu, lakini imani zao hazitingishiki. Wazulzilu, watu wamepata misukosuko, hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa changamoto waliokuwa wakizipitia, mitihani ambazo kwamba walikuwa wakiipitia, Wakinyanyua mikono wakimwambia Mwenyezi Mungu, mata nasrullah, wakijua kwamba hakuna atakayeleta nusra isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuona mtumi wake na kuwaona maswahaba zake wako thabit, hawatingishiki na imani zao, na wajua wamefahamu kwamba mitihani hii hakuna atakayeleta nusra isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akawapa bishara, akawaambia ala inna nasrallahi qarib, msiwe na wasiwasi, msiwe na hofu, vumilieni, hii ni muda mchache, nusra ya Mwenyezi Mungu ipo karibu. Haya yote ni mafunzo ya mimi na wewe kuweza kuwa kawi, imani zetu zisiwi dhaifu wakati tukipambana na mitihani. Changamoto ziko, ikhwatan fil iman, maadamu tupo katika uhai lazima tutakabiliana na changamoto. Usizunguke barabarani kwa kuwa wewe hujakula, kila mmoja akufahamu kwamba wewe hujakula. Usizunguke na nguo chafu kila wakati mpaka kila mmoja akutambua kwamba wewe ni masikini, huna pesa ya kununua nguo. Ile ile nguo yako moja ifue na uipige pasi, mtu akija akikuona akuone mashallah. Ikiwa hujakula asubuhi, wacha kujisikitisha sikitisha, waswali umepindua kikosi, waswali kimasikitiko, kiuvivu vivu, kisa na muda hujakula asubuhi peke yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allah, mu'min yule ambaye kwamba aonekana kila masaa uko strong, uko active kila wakati, ni bora na apendekeza zaidi minal mu'mini dhaif, kuliko yule mu'min kila wakati yeye aonekana maskini yule hajakula, maskini yule hana kazi, maskini yule ni mgonjwa. Nenda hospitali ukaangalia wagonjwa, ndio imani yako ijengeke. Ikiwa wewe umeamka na homa, kuna watu watembea na mifuko ya betri, sema alhamdulillah, wala taajaz, wacha kujifanya mnyonge mnyonge. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa fi kulli khairin uhrus ala ma yanfa'uka, kila jambo ambalo kwamba utaliona hili lina manufaa, wewe ndio mwanzo, nenda ukalifanye. Ikiwa una kazi, umesikia sehemu kwatolewa kazi, usiseme nitapata mimi pale, nenda. Ikiwa wewe ni mgonjwa, ukisikia sehemu kuna matibabu yatolewa, usiseme mimi ugonjwa wangu haupoi, toka, wasta'in billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tafuta sababu na utawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kadha kana kadha. Usiseme ukipatikana na jambo, umetoka kwenda kutafuta kazi mathalan, ukitoka kwa gongo na pikipiki uanze kujuta, afadhali nisingeenda kutafuta kazi hizo, ningekuwa nimeketi nyumbani hata singegongwa na pikipiki hiyo, sina kazi na sasa hivi nimegongwa. La, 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 la. Walakin qul qaddara Allah wama shaa Allahu fa'al, sema hivi ndivyo alivyokadiria Mwenyezi Mungu, na lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelipanga ndilo litakalokuwa. Fa inna law taftahu amala ash-shaytan, hizi lau lau kila wakati ndio ule mlango wa sheitani waanza kukufungukia. Lau nisingefanya hivi, lau ningefanya hivi, wajutia kila wakati kwa changamoto ambazo kwamba wapitia. Ghafla ule ushadhoofika imani yako, umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
La tahzan ala shay'in faqadtahu, usihuzunike. Wanazuoni wasema usihuzunike kwa kitu ambacho kwamba umekikosa. Ikiwa umekosa kazi, isiwe ndio sababu ya wewe ya kuhuzunika na kuwa dhaifu katika maisha yako na imani yako. Ikiwa wewe umekosa siha, isiwe ndio sababu ya kukuhuzunisha wewe. Ikiwa wewe umekosa mtoto, isiwe sababu ya wewe kusikitika, waona haya hata kutangamana na watu kwa sababu hauna mtoto. La, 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 la. Wanazuoni wasema fala rubbama law malaktahu lakana alhuzna akbaru, lakana alhuznu akbara, ingelikuwa ile huzni ni kubwa zaidi. Lau wewe wasema lau na mimi ningekuwa hivi, nao lau ningepata mtoto, pengine ile ule mtoto kupata wewe ingelikuwa ni taabu zaidi na imekuweka katika hali mbaya zaidi kuliko ile yale mazingira ambayo kwamba wewe wapitia. Wataakkad daiman anna alkhaira fi ma ikhtarahu Allahu laka, kuwa na yakini lile ambalo kwamba walipitia, utambue kwamba hivi Mwenyezi Mungu ndivyo alivyonipangia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda wewe ukawa waudhika na jambo kwa kuwa huna, kwa kuwa hujapata, kumbe ni kheri kwako wewe. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, huenda wewe ukatamani kitu ukipate, siku ukakipata ndio ikawa mtihani mkubwa kwako wewe. Siku zozote ukipitia, kuwa na iman na yaqini kwamba hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuonja, isbir, subiri na ujue hii ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupatia kheri, jua hii yatoka kwa Mwenyezi Mungu, washkur, na umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo sifa ya muumini. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ajaban li amri mu'minin, nastaajabu kwa amri, kwa jambo la muumini. Inna amrahu kullahu khairun, hakika mambo yake yote ambayo kwamba apitia katika ulimwengu kama uno ni khairi. Walaysa dhalika li ahadin illa limu'minin, sifa kama hini ya kuwa mambo yake yote huwa ni khairi kwake yeye, hawi na sifa ya kama hini isipokuwa ni mu'min peke yake. In asabatuhu sharra, in asabatuhu sarra, pindi akipambana na mambo yenye ya kumfurahisha yeye, shakara fakana khairan lahu, akipambana na mambo yenye kumfurahisha huinua mikono akamshukuru Mwenyezi Mungu, ikawa ni khairi kwake yeye. Wa in asabatuhu dharra, na akipambana na mitihani, sabara, husubiri, fakana khairan lahu, ikawa pia ni khairi kwake yeye. Ikhwatan fil iman, tu sisukwe sukwe na mitihani ambayo kwamba ipo ulimwenguni. Tufahamu yote ambayo kwamba tuyapitia yote ni qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Kila jambo ambalo kwamba litakupitia, jua hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni kheri, shukuru na uzidi kufanya mambo mema, na ikiwa ni mambo ya mitihani, changamoto, subiri, utambue pia ni mitihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutatulie mitihani ambayo kwamba twaipitia. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awapoze, umaskini Mwenyezi Mungu atuondolee, wasio na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi, wanaotamani watoto Mwenyezi Mungu awape watoto ya kheri, Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.